Miezi ya karibuni kumeshuhudiwa majanga kadhaa eneo la Afrika Mashariki, tangu mvua kubwa zilizoleta maafa huko Kenya ya Mashariki, mafuriko ya kutisha nchini Tanzania na hata maporomoko ya udongo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Matukio yote haya yameleta madhara ikiwemo vifo na uharibifu wa miundombinu. Katikati ya majanga haya kumekuwa na mamlaka ambazo hushughulikia ili kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa sawa. Je, ni vipi wananchi wanaridhishwa na utendaji wa mamlaka hizi kabla, wakati na hata baada ya majanga kutokea?
Namna ambavyo hizi mamlaka zinavyoshughulikia majanga ama maafa yanapokuwa yanatokea kabla na baada, naweza nikasema kuna namna moja ambayo mamlaka huwa zinafanikiwa kwa kiasi fulani katika kushughulikia matatizo yanapokuwa yanatokea, lakini pia kuna namna nyingine pia inakuwa ni changamoto, kwa sababu sasa hivi tunaona hapa nchini Tanzania mvua zimeendelea kunyesha na kumekuwa kuna mafuriko mengi, wakazi wengine wamepoteza nyumba.
Utendaji wao kazi ama katika utoaji wao huduma hizo za uokoaji kumekuwa na delay nyingi sana. Yaani unakuta watu wanachelewa kwenye matukio. Mfano kama ajali ya moto imetokea, vile vikosi vya uokoaji au zile mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya uokoaji wanakuwa wanachelewa kufika eneo la tukio.
Kabla ya haya yote, tahadhari na taarifa hutolewa na mamlaka husika katika sehemu mbalimbali, ikiwemo vyombo vya habari na hata katika mitandao ya kijamii, ili kuhakikisha kuwa watu wanajikinga ipasavyo na majanga ambayo yanatokea katika siku za usoni. Lakini mamlaka hizi huzingatia nini haswa pale wanapotoa taarifa hizi haswa kwa watu wenye ulemavu?
Juhudi zilizofanyika na bado tunaendelea kufanya juhudi ni pamoja na kuanzisha kushirikiana na tunaita community radio, vyombo vya habari vile vilivyo katika ngazi za chini, kwa maana katika ngazi za wilaya pamoja na hata kata na vijiji, ambapo huwa tunatuma taarifa za hali ya hewa katika vyombo hivyo vya habari ili kuweza kuwafikishia taarifa za hali mbaya ya hewa au hali ya hewa ya kila siku katika eneo husika.
Kutokana na taarifa kutolewa na hata mamlaka kuonekana kuchelea katika utoaji huduma, ni kipi kifanyike ili mamlaka hizi kuwajibika ipasavyo?
Wajitahidi kwa namna moja au nyingine kuendelea kuanza kuwaelimisha watu kuhusiana na haya majanga, lakini pia waangalie namna ambayo wataweza kuwafikia watu ambao wapo katika mazingira magumu ambao wamepatwa na majanga, kuwasaidia kwa namna moja au nyingine.
Wanatakiwa watengeneze sera ambazo zitaenda kusaidia kabla ya hayo majanga kutokea, yaani wataweka maboresho kabla ya hayo majanga kutokea.
Ni vyema kutilia uzito taarifa zinazotolewa sambamba na kuchukua tahadhari ili kujikinga na majanga ambayo yanatokea, kwani kinga ni bora kuliko tiba.